Katika Bwana. Kilichotuleta mbele yenu ni habari ya hukumu ya rufaa ya mchungaji Mbarikiwa. Tega sikio lako, sikia kwa utulivu.
Umebaki wewe Mungu pekee, uwezo wetu Bwana umefika mwisho. Tunaomba tueleze kwa kirefu habari zake. 2022 Julai alipata ajali aliyonusulika kufa yeye na familia yake. Agasti 25 mtoto wake aliuawa. Wiki baada ya msiba aliitwa mahakamani, eti akashitakiwa kwa kosa la kutosajili kanisa. Yanaumiza sana mambo haya. E Mungu, e Baba, tusaidie. Umebaki wewe Yawe. E. Umebaki wewe Mungu pekee. Uwezo wetu Bwana umefika mwisho. Umebaki wewe Mungu pekee. Uwezo wetu Bwana umefika mwisho.
Safari za mahakamani mwaka mzima bila kuchoka. Septemba 29 ndipo alihukumiwa miaka 3 na siku 14. Baada ya hapo wakili wake alikata rufaa ambayo tarehe ya hukumu ni tarehe 12 mwezi wa pili, yani mwaka huu 2024. Umebaki wewe Mungu wa baba zetu. Tumeimba wimbo huu tukiwa na huzuni kubwa, ni baada ya kuona kanisa limekuwa ni haramu, ila vilabu vya pombe, baa na madangulo vimepewa uhalali, na kwa bahati mbaya sana watu wanaumizana huko, wanachomana visu na wengine mpaka kuuana. Lakini sehemu hizo ndizo ambazo zimepewa uhalali na kanisa kuitwa haramu. Hapa tulipo, Mungu tu wa kuingilia kati. E Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo, utuangalie, maana sisi ni watu wako, tulitoka kwako na kwako tutarudi. Amen.
Safari inaendelea, mkutano uko pale pale, Wachato Runzewe uko pale pale, na katika maeneo mengine ambayo Mungu atatusaidia.
Takia wakati mwema kwa yule ambaye usiku na mchana asubiri, pengine si yeye, kwa msaada wa shetani anasubiri liwakute lolote, basi halijawa. Tunamshukuru Mungu, tumepata ajali, tumepata ajali.
Chukua simu kule.
Tukiwa karibu na kufika Chato.
Mungu wa mbinguni awatetee.
Gari imebasi tairi.
Yesu.
Imebasi tairi, imeanguka.
Amina.
Iko hivi ilivyo.
Haya mafuta yanamwagika hapo.
Tumepata ajali.
Yesu, Yesu, Yesu.
Tumepata ajali.
Asante sana Bwana. Mtumishi wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu hapa tumepata ajali, gari haithamaniki kabisa kabisa, gari imeharibika kabisa, na pasta kaumia upande, kuna watu tumechubuka chubuka kidogo, tairi zimebasti hizi, ndio zile tupoteza mwelekeo. Basi hivi ni vyombo. Wako hivi. Pasta yuko? Baba yuko?
Ya, haleluya, mtu wa Mungu. Naongea nikiwa sasa watu wameondoka, wamepungua kwenye eneo la tukio. Hata hivyo, alama ya damu ya Yesu imenena mema. Chombo kimeumia, lakini sisi tumetoka na alama tu ya kumbukizi kwamba ajali imefanyika. Wote tumetoka vizuri. Ukiangalia Amoni ndiye aliyekuwa upande wa dereva hapa ambapo gari imeumia kiasi hiki, lakini kuona ametoka hajachubuka. Alama ya damu ya Yesu imenena mema. Katika Kutoka 12 mstari wa 13, Biblia inasema hiyo damu itakuwa ni ishara, itakuwa ni ishara kati yangu na ninyi. Malaika mwenye kuharibu atakapopita kuharibu katika nyumba za Wamisri, atakapoiona ile damu, hataharibu nyumba zenu, hataharibu watoto wenu, wala hakuna hata mbu atakayetoa ulimi. Halikadhalika, malaika wa kuharibu ametokea hapa mkoani Geita, eneo la Runzewe kuelekea Bwanga. Alikuwa amekusudia kuleta uharibifu, kaweza kuleta uharibifu kwa chombo, lakini damu ya Yesu ilikuwa imepakwa kwenye miili yetu. Asante Yesu kwa neema yake. Asante Yesu kwa mkono wake. Paulo anasema mara kadhaa nalivunjikiwa jahazi, hatari za mjini, hatari za mashambani, hatari kwa watu wa taifa langu, hatari kwa watu wa mataifa mageni. Akasema, bagairi ya mambo hayo nakutwa na mambo siku zote magumu. Historia ya Paulo imewekwa Na imekuwa imara kwa kupitia hatari za namna hii. Kwa hiyo hii inaingia tu kwenye historia za hatari kadha wa kadha. Palipo na uzembe tutafanyia kazi, lakini katika maeneo mengine ambayo ni Mungu mwenyewe na neema yake tunamshukuru. Ahadi ni moja tu. Tukio kama hili haliwezi kupunguza kasi, haliwezi kupunguza morali, haliwezi kupunguza na kuondoa ile namna tunajua Mungu aweza kuponya, aweza kuokoa na aweza kubadilisha watu. Kwa hiyo chombo kimeharibika, imani haijaharibika, wokovu haujaharibika. Kubwa kuliko mili haijaharibika. Kwa hiyo safari inaendelea, mkutano uko pale pale, Wachato Runzewe uko pale pale, na katika maeneo mengine ambayo Mungu atatusaidia. Nawatakia wakati mwema. Kwa yule ambaye usiku na mchana asubiri, pengine si yeye, kwa msaada wa shetani anasubiri liwakute lolote, basi halijafanikiwa, haijafanikiwa. Kama kuna dua unaomba, endelea kuomba hiyo dua, lakini sisi hatukuombei baya lolote. Tunajua kusudi la kukemea au kukosoa ubaya ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe na faida ya watu wengine. Jambo hilo litaendelea, na tunajua ndio ubaya pekee ambao tunaweza tukatajwa nao, tukaonekana nao na tukaonekana kuweka uadui na baadhi ya watu. Inawezekana dua yako ni litakuja kuwakuta jambo baya zaidi, ili wajue wamepotea. Kukuonya juu ya utapeli, juu ya mabaya, juu ya kuamua vibaya mambo yanayoleta madhara kwako kwa watu wengine, au kuogopa watu na hatimaye unaamua jambo lenye madhara kwa wengine. Tutaendelea kuonya, kukaripia. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Na ni heri atakayeteswa, atakayefungwa, kwa nadra aweza kuuawa. Tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.
Hujanipita Mwokozi, umenisikia ulipokuwa ukienda kuwazuru wengine, umeanzia kwangu. Hujanipita Mwokozi, umenisikia ulipokuwa ukienda kuwazuru wengine, na mimi haujanipita. Yeah. Yesu, Yesu, umenisikia ulipokuwa ukienda kuwazuru wengine, na mimi Ulipokuwa ukienda kuwazuru wengine, na mimi haujanipita.
Kiti chako cha rehema nimekitazama, na magoti nimepiga pale, umenisamehe. Kiti chako cha rehema nimekitazama, na magoti nimepiga hapo, umenisamehe na kuniponya, kunisaidia. Yesu, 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 oh, Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu. Sina wa kutegemea ila wewe tu, uso wako umekuwa kwangu, nina kuabudu. Sina wa kutegemea ila wewe tu Yawe, uso wako umekuwa kwangu, nina kuabudu Yawe, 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 Yawe.
Yesu,
Yesu, Yesu,
Yesu, nisikie,
nisikie Yawe, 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 Yesu, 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 oh Yesu, Yesu,
hujanipita.
Umenifariji peke yako, sikuwa na mwingine mbinguni wala hapa duniani, Bwana mwingine. Umenifariji peke yako, sikuwa na mwingine huko mbinguni wala hapa duniani, Bwana mwingine.
Yesu,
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 Yesu, yeah. Umefariji moyo, umetuliza moyo, umeponya moyo wangu,
Umeponya moyo, umeponya maisha yangu, Yesu, umeponya maisha yangu, Yesu, umeponya mwili wangu, umenisaidia, umenisikia, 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 umenisikia. Nasema Yesu, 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 umenisikia ulipokuwa umeanzia kwangu Baba, umenitoa kwenye unyonge Yesu, Yesu, Ebeneza, Yawe, umenisikia, umenisikia, umenisaidia Yawe, haujanipita. Ulipokuwa ukienda kuponya wengine, na mimi umeniponya. Ulipokuwa ukienda kusaidia wengine, na mimi umenisaidia. Ulipokuwa ukienda kubariki wengine, na mimi umenibariki. Ulipokuwa ukienda, nimekusubiri njiani kama Zakayo, mimi haujanipita. Nimekimbilia mbele kama Zakayo, nikapanda juu ya mti ili nami Baba uniguse katikati ya wenye bidii ya kuomba, na mimi nikawemo, ili unapowagusa uniguse nami katikati ya wenye bidii ya kucheza kama Daudi, na mimi nilicheza kwa nguvu zangu zote, ili uniguse kama ulivyomugusa Daudi kati ya waliokuwa na bidii ya kuhudhuria ibada. Nami nilihudhuria sana Bwana, ili uniguse nami. Ni kweli nimejua haumtupya kutafuta kwa bidii yawe umenigusa, nimeona, umenigusa, najua, nami nimejua utaendelea kunigusa, kwa sababu nitaendelea sana kuwa na juhudi na bidii ile ile